Kwenye mapenzi yote nimeacha, kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umia na moyo. Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi, usikunje ngita ngumi unitoe chongo, taumia mama.
Ah, kijana.
Brother Nondo zamani.
Ndio.
Mimi ni dereva wa bodaboda. Nimeambiwa hapo kwako una pikipiki, kwa unahitaji kazi.
Ah, ni kweli pikipiki ninayo. Wewe kituo chako cha kazi ni wapi?
Hapo Mwembeni hapa kuna ya kwanza ya pili.
Hapana, wanapopaki paki vijana pale.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa nani?
Mtoto wa Mzee Morris nyumba ya pili ya tatu.
Ah, Mzee Morris hapo jirani yangu hapo.
Ndio.
Ah. Kumbe Mzee Morris ana mtoto mkubwa kama wewe. Ah, sasa vijana wanakuwa. Ah, ni kweli pikipiki ninayo. Ipo ndani humo na nilikuwa nahitaji kweli dereva ili aweze kuiendesha, maana ikikaa ndani inanipa hasara. Kwa hiyo kama umekuja na ni kweli dereva, naweza nikakukabidhi. Sasa pikipiki siwezi nikakukabidhi hivi bila makubaliano. Mimi ninachohitaji kwa kutwa uniletee shilingi 12,000.
Da. Brother Nondo hapo umekaba sana. Nishushie kidogo basi hata 10,000, 12,000 pale, si unajua tena.
Na hakika unaweza kuniletea 10,000?
Yaani Brother Nondo hii saa 3 hii saizi asubuhi. Uhakika, yaani mpaka saa 12 mimi nakuletea. Yaani niamini, mimi bodaboda mzuri. Sawa, nafanya kazi vizuri tu yani. Niamini Brother Nondo.
Sasa ngoja nikuchukulie pikipiki. Subiri hapa hapa.
Sawa. Mimi napiga kazi bro.
Ni wewe na mimi, we askari nakuamini, nachoomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga kutanga vyote nimeacha, kama kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha. Kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umia na moyo.
Pambana bro.
Je, umenikumbusha mbali sana yani enzi zile za shule. Unajua wewe umeangalizia sana majibu kwangu. Ila nashangaa sasa hivi eti umepata kazi yani. Ama kweli Mungu si Asumani.
Kweli unachokisema mimi niangalizia ndio. Lakini kuna stage nilipofika nikaamua ni sasa hapa mimi nimekuwa. Umeona? Nilichoka lakini mlikuwa mnaninyanyasa, unakumbuka? Oh, sijui unatoka mwisho nini nini unafeli sana, mambo mengi. Nilionea sana.
Shai nichekesha kama raundi tatu unatushikia mwisho yani. Ah! Nafurahi lakini nafurahi.
Wewe kilichokufanya mpaka sasa hivi uwe na hii hali nini? Mpaka kufikia hatua hivi na kati ulikuwa ni unashika namba sana, mtu wa pili kweli. Rafiki yangu.
Unasikia? Nasikia Mwalimu John ashafariki.
Mwalimu John. Sio kitambo sana.
Yule mwalimu nilikuwa nampenda sana. Maana tulikuwa tukichelewa hatupi adhabu yoyote yani. Piteni tu muingie.
Amna. Unajua bana, wakati nasoma unaniambia bana njoo tusome. Mimi nakataa, njoo tusome, mimi nakataa. Ipo kwenye mtihani nachungulia kidogo sasa ikaja nikaona huu ni ujinga. Lazima nifikia step.
Afu wewe na John wewe mko mnachungulia sana.
Amna bana. Wewe nilikushauri sana bro.
Oa. Check this ile.
Ah, achana nayo bana, fanya kazi bro. Fanya kazi.
Achana nayo wapi?
Sikia kwanza John. Haya maisha ni maisha, fanya kazi.
Subiria dakika moja.
Wewe John.
Dakika moja.
Mwanangu ndio maana ufanikiwi bro.
Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi. Usikunje ngita ngumi, unitoe chongo, taumia mama. We mtamu furusana, umeniteka wangu wa maana.
Kijana, pikipiki unaiona?
We mama, tega sikio nikupe habari, habari ya mapenzi.
Unaiona vizuri?
Ni kwako mbona kibatali, nuru ya mapenzi.
Safi kweli. Yaani mimi niamini bro, mimi nakuletea hela yako. Yaani saa 12. Chap tu, mimi bodaboda mzuri, si unajua? Yaani wewe usijali, pikipiki ndio napenda watu wa kike. Boxer. Vitu vyetu hivi.
Haya. Kijana.
Ndio.
Hiyo hii ndo funguo ya switch. Sawa. Alafu hii ni funguo ya tanki.
Niamini bro, wewe nipatie wewe funguo tu. Niamini bro.
Chunga muda. Mimi sitaki kusumbuana sumbuana, sijui tunavutana vijiweni huko.
Usiwaze, usiwaze bro.
Kwa kuwa ni dereva pikipiki hakuna haja ya kufungulia. Shika funguo tuende.
Basi poa, baadaye sasa.
Kumbuka kutimiza ahadi kijana.
Sawa. Baadaye. Basi bro.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini. Nachomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga
Ha, sister.
Sawa.
Kwanza nikutake radhi kwa kukusimamisha muda huu. Dhumuni la kusimamisha hapa, kuna kitu nataka niongee na wewe, lakini sio hapa. Nahitaji unipatie namba yako ya simu, alafu nikiwa nimetulia nitakupigia alafu nitakuelekeza.
Kivipi unahitaji namba yangu ya simu? Kwani hapa penyewe huwezi ukanielekeza?
Hapana, yani mpaka ninavyokuambia ujue hii issue kitu ambacho inatakiwa tuongee kwa urefu zaidi.
Labda tu nikwambie kitu. Unajua sasa hivi vijana sasa hivi ni waongo sana.
Hapana, ukisema waongo unakuwa unakosea. Sio kwamba kila wanaume wote wako sawa. Kwa cha kufanya wewe nisaidie namba yako ya simu, alafu nikupigie nikuelekeze. Shida iko wapi dadangu?
Kweli?
Nipatie namba yako ya simu.
Okay, hamna shida.
haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
We mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi,
Mwenzenu nimepagawa, wanganga unipenda
haya mapenzi tu, haya mapenzi tu.
Sasa hivi bwana, mapolisi wamehamia Bangwe. Hawakamati tena mjini. Sasa hivi wameamua. Wao wanakuja upande wa huku. Wao wamesema sehemu za mjini wanaziacha wazi, wamehamia upande wa huku Bangwe. Kwa vijana wenzangu tuwe makini.
Kumbe ni hatari wanangu, sio poa. Yaani huko tauni pote wamepacha, wamekuja huko vijiwe vyetu vya kijijini sasa.
Kweli wako wengi sana. Yaani unaweza kusema wako zaidi ya polisi 600. Na kila polisi kwenye polisi 100, kila polisi kwenye 100 wana gari zao mbili, tatu, tatu. Umeona? Kiukweli ni changamoto za hatari.
Sasa sisi tunachukua dai wake inakuwaje sasa? Mbona polisi wanadagaa?
Tunakomaa hivyo hivyo, ili tupate unga hata kilo moja, robo, na maisha yaende. Lakini hela ya kujenga hamna mzee.
Wao mjini wameacha kwa sasa hivi wanakuja huko.
So poa, nimekutana nako na hapo hivi yani. Nimekimbia so poa ni.
Mimi chumangu ndo maana nimeipata bado mapema.
Ila nini mimi chumangu bado nzima nzima hii. Lazima nikimbizane nao.
Autoboi.
Ah, niwezi bana.
Maana wa jamaa hadi wana spidi 200. Unaiweza hii?
Shehe, wewe tulia. Wewe tupige kazi. Tutakutana nao hapo hivi. Wewe tulia.
Mambo.
Poa, niambie sister.
Uko poa kabisa?
Ndio niko poa.
Nilikuwa naomba unipeleke Mji Mwema.
Ah, usiwaze, si Mji Mwema pale pale?
Ndio.
Ah, Mji Mwema hapo 2000 tu.
Nina 1000 kaka.
Dada, pale pale 2000 hapo nakuwa nimekusaidia pia.
Najua, lakini naomba unisaidie na hiyo hiyo.
Haya mapenzi mama, Haya mapenzi
Nilishapewa kilema.
Mji Mwema pale pale center au
Ya, pale pale.
Sawa, twende kama tunashukia pale pale Mji Mwema, twende zetu. Dandia basi.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini, nachoomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga kutanga yote nimeacha, kama kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha. Kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umia na moyo. Haya mapenzi mama, Haya mapenzi
Nilishapewa kilema. Na magongo nikanyimwa.
Haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema.
Unamuona huyu kaka?
Mimi namuona HB mzuri jamani, usimkatae.
Wewe hujui wanaume wazuri wewe.
Ah, jamani shoga.
Umekaa kibushibushi.
Kibushi wapi jamani, mbona amependeza?
Mwangalie vizuri.
Usifanyie hivyo bwana. Mimi nimependa awe shemeji yangu.
Nani?
Huyo.
Nitajaribu.
Najua mpenzi wangu, mfupa wa nini ngali kibogoyo, sitaki tapatapa juu ya pendo langu mama.
Kanga chips anatumia muda mrefu sana.
Yaani mimi mwenyewe sielewi kwa kweli, kwa sababu tumekaa muda mrefu hapa hata sielewi.
Mwenyewe amezubaazubaa, sijui ajala leo.
Kwani wewe unamwonaje kwanza?
Mimi namuona yupo yupo tu. Chips zenyewe masaa 2, tumetoka huko tulipotoka hadi sasa hivi. Mimi kwa kweli njaa inaniuma. Au kama vipi tuame au?
Mimi nimependa hapa.
Haya mama, ngoja tusubirie.
Ataleta tu, usijali shoga yangu.
Ah, Bini kama Bini.
Niambie.
Mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Karibu.
Asante. Naomba chips yai.
Chips yai eh?
Ndio.
Siwaze, dakika 0 tu.
Aya.
Mama penzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini, nachomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga kutanga yote nimeacha, kama kuwanga kwenye mapenzi yote nimeacha. Kama mapenzi yako ndani kwa ndani moyoni, nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umia na moyo. Haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema.
Sister, tayari chili tomato tunaweka?
Niwekee chili.
Niwekee tomato.
Ah, dakika 0.
Na magongo nikanyimwa.
Haya mapenzi mama, Haya mapenzi Haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema. Na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi. Usikunje ngita ngumi, unitoe chongo taumia mama. We mtamu furusana, umeniteka wangu wa mana. We mama, tega sikio nikupe habari, habari ya mapenzi.
Sawa.
Kwa nini ampatie mtu mwingine chipsi bado sisi?
Mimi mwenyewe nashangaa, maana naona kama hizo ni dharau. Sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, au ni mtu wake nini? Hii hali kwa kweli mimi sijaipenda. Naomba nenda kamuulize.
Mimi naenda kumuuliza. Kwa hiyo tuchukuliaje?
Samahani sister, huyo aliwahi kufika kabla yenu, alinipigia simu.
Samahani kitu gani? Tumekaa tunasubiria muda wote alafu unampa mtu mwingine. Kama ulikuwa hutaki wateja wengine, si ungefunga ile bala yako wewe? Eh?
Si utulie, si upo na wachomea za kwenu.
Naona ongelea nini?
Kwa hiyo wenzako unatuchukulia vinyago tuliokuwa tumekaa hapa au?
Kwa hiyo wewe unataka nini hasa?
Natakaje eh?
Basi tukose Kwa hiyo wewe unasemaje?
Hautujui sisi.
Nataka nikufungulie moyo, usije kuniacha jicho chongo, mimi nikaja umiana moyo. Kupe habari, habari ya mapenzi ni kwako mbona kibatali, nuru ya mapenzi.
Ah, safi.
Tega sikio nikupe habari, habari ya mapenzi ni kwako mbona
Cheki yule mtoto kule sheikh. Sheikh, cheki mtoto yule kule. Yule pale hivi mwenye mabutu mabutu hivi vya kilasilasi.
Yule kwa kipande hichi.
penda, nikaja nkomia, nikatendwa, nikapenda tena, sikujali maumivu ya nyuma. Nilompata mkweli, sasa na enjoy mapenzi kitasa fungo mimi, akweli tunapendana. Ah, ah, ah. Picha sili zangu za ndani chumbani, ananipenda kweli sio utani. Mtashoboka nini nyie majirani, msioishiwa maneno. Oh, ananipa na maruani maruani, apendagi vya kiza, anapenda vya mwangani, ngoma zake boringo charanga.
Nipo kijiweni mwanangu, sielewi. Ah, hali yenyewe ya mapati sielewi mwanangu, yani ipo ipo tu. Wasubiria kwanza, kuna jamaa hapa naona kama vile anataka niongee naye. Subiria. Niambie babu.
Kama kaa.
Nielekeze da.
Oya mwanangu, nilikuwa namuuliza yule dogo ambaye anamiliki chombo hapa.
Ah, nani Tido?
Tido mwanangu.
Tido ametoka, ameenda bichi.
Kaenda beach.
Ameenda bichi kapaki bomba katembea.
Hali ya hivi ni ya kupeana tipu kwa ubaguani.
Kwani kuna shida?
Wa mwanangu. Hii chuma kamwacha nani?
Ah, yeye amefika hapa kijiweni, kapaki bomba akasema kwamba anaingia bichi.
Wa mwanangu, hii chuma ni ya kwangu. Dogo alikuja pale, alikuwa anataka kazi, kwa hiyo nikampatia chuma ili apige kazi. Sasa nashangaa hii majira saa 1 hii hajaniletea chuma. Na tulikubaliana saa 12 ndo anaripoti na kunipa hela yangu.
Da. So poa. Haina noma.
Sasa vipi naweza nikachukua chuma au si?
Wachukua kwa sababu wewe ndio mwenye nayo. Akija hapa kama Sundo umemwambia kwamba Sundo umesema kwamba ndo nani mwenye bomba mwenyewe.
Ndio.
Akija mimi nitamsomesha kwamba bosi wako amekuja amechukua bomba katembea. Tutamuelekeza.
Basi fresh mwanangu, ngoja nichukue mwanangu.
Haina noma kaka.
Poa, hilo sasa kumwambia. Mwambie pia aje nyumbani.
Fresh kabisa. Huwa tuko pamoja.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini, nachoomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako.
Kuna nini? Kuna shida gani? Mbona kesi zimekuwa nyingi hapa?
Babu, unaona nini hapo?
Nataka kujua kinaendelea kipi.
Muulize huyo.
Nini vipi? Kuna shida gani hapa?
Yaani kaingia na nguo kwenye maji kisa demu. Kweli mwana tukazimika. Sawa semaje? Da, so poa.
Inawezekana leo akakukutaka unampenda naye akaja kujuta. Hivi kwa nini alikuacha na kaondoka? Bora angebaki nawe. Mapenzi yanarun dunia, ah, ah. Yanazunguka dunia, ah, ah. Mapenzi yanarun dunia, yeah. Yanazunguka dunia, oh. Mapenzi yanarun dunia, ah, ah. Yanazunguka dunia, oh.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi.
Yanarun dunia, ah, ah. Yanazunguka dunia, oh.
Usikunje ngita ngumi unitoe chongo, taumia mama, we mtamu furusana.
Nahisi hizi ni hadithi hadithi za bunuwasi zilizotanda kwenye akili yangu. Nilipenda nikaja nkomia, nikatendwa, nikapenda tena, sikujali maumivu ya nyuma. Nilompata mkweli, sasa na enjoy mapenzi kitasa fungo mimi, akweli tunapendana. Ah, ah, ah. Picha sili zangu za ndani chumbani, ananipenda kweli sio utani. Mtashoboka nini nyie majirani, msioishiwa maneno. Oh, ananipa na maruani maruani, apendagi vya kiza, anapenda vya mwangani, ngoma zake boringo charanga na miziki ya asili ya asili.
Anapostahili namgusa.
Sorry mrembo kwa kutoa kule kwenye maji unacheza na wenzako, ila kama hutojali, mimi na mambo ya kuzungumza na wewe.
Oh, bila samahani.
Ningeomba kama hutojali baadaye jioni nikutoe out.
Hapana, nitakuwa bize kidogo. Sitokuwa na muda.
Da, nafahamu hilo mrembo, nafahamu hilo kama utakuwa busy, ila naomba twende tukachangie mawazo, tukabadilishane mawazo mama.
Kama jinsi nilivyokuambia, baadaye nitakuwa bize kidogo. Kwa sijui kama itawezekana.
Mama usijali, yaani ukiwa na mimi hilo swala la vinini nini, yaani usijali kabisa, yani usijali swala la vinywaji, mimi vyote nitaclear mwenyewe. Utafurahia kuwa na mimi.
Eti eh.
Yaani ukiwa na mimi kiongozi, mambo madogo hayo tu, klabu utaenjoy mwenyewe, yaani utafurahia. Yaani sio show ya kitoto mama, uko na kiongozi.
Basi kwa hilo hata usijali.
Unajua nini? Mtoto mzuri kama wewe, kara kama hii, unakaa hapa unacheza cheza na watoto wadogo. Twende mazingira ya kuenjoy basi mama.
Basi sawa, nimekuelewa.
Kwa hiyo hapo muda gani nikucheki?
Kama mida ya saa 2 hivi.
Basi haina noma. Mida fulani hivi utaniachia contact zako.
Na enjoy mapenzi kitasa fungo mimi akweli tunapendana. Picha sili zangu za ndani chumbani, ananipenda kweli sio utani, mtashoboka nini bila.
Kwa nini tunashindwa kuwa na utaratibu mzuri wa kiofisi kwamba huyu mtu amekupigia simu anataka oda yake? Sawa, fanya kazi mapema, weka pale. Umeelewa vizuri? Sio mpaka inakuwa kelele, unajua tutatengeneza kitu gani hapa? Sidharau, oh, pale kwa dini pale kuna maajabu kelele, tunashushwa sasa.
Samahani bosi wangu, lakini ni mistake tu imetokea. Wallahi nakuahidi haitojirudia tena. Nisamee tu bosi wangu.
Inafikiri labda unajua kabisa kwamba hapo umekuja kufanya nini. Hawa watu hawa sio lazima mpaka sisi tuwapoteze. Unaelewa? Hii ni biashara. Kuwa makini na biashara. Yaani fanya biashara, hakikisha unahudumia watu. Yaani fanya kitu kizuri ili watu wapende. Sio unafanya kitu ambacho kila mtu atakusema yule yuko hivi kelele mpaka msalani. Haitakiwi hivyo brother. Fanya kazi. Mimi sitaki nakukwesa sana kijana wangu. Unaelewa vizuri? Sawa, mimi kwa naelekea kidogo basi bila kupata haraka. Tutaonana. Fanya kazi bwana, tena mambo.
Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Halo,
Hello baby,
Mambo baby.
poa, umeshindaje?
nimekumisi mpenzi.
Nimekumiss pia mamangu.
Unaendeleaje?
Ndiyo, vipi uko nafanya nini hapo?
Nimetulia tu darling.
Oh, vizuri. Alafu baby, niko na shida ya pesa.
Shida gani tena darling?
Kuna shida kama 150,000 hivi, maana baba mwenye nyumba ananisumbua.
Kwani baby ulikuwa bado tu hujampa mwenye nyumba hela yake?
Ametoka hapa magetoni sasa hivi kuniwashia moto, anahitaji hela yake. Alafu pia hapa geto nimeishiwa gesi, inabidi nikajaze baby. Kama hutojali naomba unisaidie.
Sawa, ngoja nijaribu kumwomba rafiki yangu, anaweza kunisaidia.
Ah, sawa, jaribu kufanya hivyo, utakuwa umenisaidia sana.
Wewe usijali baby, sio nakupenda.
Kwa hiyo nisubiri kama dakika ngapi mpenzi wangu?
Kama mapenzi ni wewe na mimi,
Sawa, dakika 3 tu.
Ah, basi nakupenda.
we askari nakuamini,
Nakupenda pia darling.
Ah, sawa.
nachoomba unipende mimi mama, mwingine sina zaidi yako. Kama kudanga.
Hello darling.
Mambo.
Poa, mzima? Yeah, nimekumisi.
Kumiss pia hani.
Naendeleaje?
Ah, mi salama, sijui wewe.
Mimi niko poa.
Baby, nina matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Mama anaumwa, yupo hospitali na hapa sina hela yoyote ile ya kuweza kunisaidia.
Dah, mama anaumwa.
Ndio.
Kwa uko na shida kama shilingi ngapi?
Ndiyo, niko na shida kama 200,000.
200,000.
Ndio baby.
Dah, se baby ningekusaidia lakini hapa nimebakia na 150,000.
Lakini unaweza ukanisaidia hiyo hiyo tu, inaweza ikanisaidia pia.
Basi usiwaze, mimi natoka hapa naenda kwa wakala. Kama nadhani dakika sita tu nitakuwa kutumia.
Aya, nitashukuru.
Okay, bye.
Haya, nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Haya.
Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
we mama, haya mapenzi, haya mapenzi, haya mapenzi,
Hello?
Hello. Poa, vipi?
Poa.
Muda umefika mama, jiandae basi hapo nikupitie twenzetu maeneo. Ah, sawa, jiandae haraka mamangu. Yaani hapa namalizia tu kuvaa viatu nije hapo chap twenzetu. Ah, tafurahi sana.
Tena
Hello baby.
vipi mpenzi, umeiona?
Ya, nimeiona.
Hapo usiwaze.
Haya, nakupenda sana sana sana.
Nami nakupenda pia, na umsalimie mama.
Okay, bye.
Haya, kesho nitakuja twende tukamuone.
Aya, mwah.
Asante.
haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama,
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
we mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi, haya mapenzi, haya mapenzi tu, mama, haya mapenzi.
My love.
Yeah, baby.
Asante, nimeiona.
Baby, umeiona eh?
Ndio.
Aya.
Ah, nashukuru sana. Hapa ngoja tu nikamlipe baba mwenye nyumba hela yake, afu nikaweke pia gesi. Maana nimeishiwa ili nipate chakula.
Hamna shida baby.
Basi asante sana. Kesho nitakuja kukuona.
Aya, sawa, usijali.
Ah, uwe na siku njema.
Wanangu wa Mangwale siwaoni kaya,
Awe magari msalimie meneja Mwarika.
wanangu wa Kionjo siwaoni kaya,
Awe mtoto Shoro Mwamba, Shoro Mwamba wasalimie San Siro.
wanangu wa Lipangalala siwaoni kaya,
Awe watoto wa Mwembe Tobo, Mwembe Tobo.
wanangu wa Katindiuka siwaoni kaya,
Awe meneja fundi mitambo msalimie Komba baba.
wanangu wa Mlabani siwaoni kaya,
Awe DJ Yusa msalimie Mameni Saside.
wanangu wa Lumemo siwaoni kaya,
Awe wa Kisutu wasalimie watoto wa mpakani.
wanangu wa Morogoro siwaoni kaya,
Awe dada Sami msalimie DJ Pierre.
wanangu wa Mavimba siwaoni kaya.
Awe meneja Crispy.
Ah.
We kama huyo bata sio, tunamtaka kuyo. Bata huyo sio kuyo, kwema hiyo kuyo kuyo, tunamtaka kuyo, kuyo hiyo kwema kuyo, tuletee kuyo kuyo. Wewe piga kelele kwa kuyo wake.
Baby.
Ewe dada, asubuhi yote kwenye majumba yetu umekuja kufuata nini?
Unaniuliza wewe kwamba mimi nimefuata nini hapa?
Lazima nikuulize maana sikuelewi.
Hujui kama ni mume wangu huyu?
Mume gani huyo? Mbona sikuelewi dada? Hivi unaongelea nini kwanza?
Hapa ni kwa mume wangu na lazima nije.
Kwanza angekuwa mume wako sasa hivi ungekuwa naye. Sikuelewi ujue.
Kwa lipi mwanaharamu mkubwa wewe usiyekuwa na haya?
Haujui.
Eti ni kwa mume wangu. Una mume wewe? Una mume wewe? Kudanga kote umetafuta wanaume wengine umekosa, umeona uje kwa mume wangu, sio?
Ndio hivyo. Aisee dada unachekesha.
Ne?
Laiti angekuwa ni mume wako sasa hivi ungekuwa naye.
Sikia nikwambie.
Hizo habari dada mimi usiniambie.
Sikuwepo sawa, lakini huyu ni mume wangu.
Dada sikuelewi.
Si unajidai kwamba yuko hapo? Tutaona. Mimi ndio Swaumu sasa katika wakina Swaumu wote.
Kama wewe ndio Swaumu na mimi ndio Mele sasa ndio maana bwana wako yuko hapa kwangu atoki. Upo?
Alipitiwa tu. Sio kwamba alikupenda. Hawezi akapenda danga kama wewe. Mume wangu mimi ananipenda mimi kama mimi nilivyo. Umeniona? Kaa mbali na mume wangu, nipo narudia tena. Kaa mbali na mume wangu.
Yote nimeacha kama kuwa
Wewe cheki sura yenyewe ilivyo.
Ah, wewe. Mbona kelele?
Si yule mwako anakuja asubuhi tu anakuja kutupigia makelele hapa.
Ah, shida nini sasa? Shida nini?
Yeye anakuja asubuhi asubuhi tu.
Mary, nini shida? Asubuhi yote unakuja kunipigia kelele. Shida nini? Hamna simu.
Nilikuwa nakufanyia surprise.
Surprise gani asubuhi wewe nimelala nimepumzika?
Umepumzika
Mimi mwenyewe hata sielewi. Anakuja kuja tu asubuhi.
Kwa shida nini?
Na wewe kaa kimya.
Shida yako nini?
Nikae kimya gani? Mtu anakuja asubuhi
Surprise gani sasa asubuhi? Nipigie. Ni shida.
Lakini mimi
Ah, basi. Ah, leta ingie ndani.
Kwa nini unanifanyia
Ingia ndani basi, ingia ndani.
Mimi siwezi kuingia ndani wakati upo na huyu malaya.
Malaya gani wewe?
Ondoka!
Kuja asubuhi kwenye nyumba za watu. La.
Wewe kaa makini.
Njoo ndani, shida iko wapi?
Lakini wewe
Ba, pumbavu wewe. Ondoka. Shika.
Mimi siwezi kuondoka bana.
Wewe.
Mimi siondoki.
Sitaki kuona mtu hapa.
Danga lako ndio likufanya mimi unifukuze kweli?
Wewe.
Tumeongea mambo mangapi? Tumepanga mipango
Mambo gani sasa asubuhi? Sitaki kuona mtu hapa. Sitaki Ondoka, ondoka, ondoka.
kuondoka bana. Siwezi. Wewe vipi?
Tido, na Wewe kama makini wewe.
Afu tena wewe. Afu tena wewe
Huyu ni mume wangu. Huyu ni mume wangu. Kama umekutana naye huko, basi wamalize Tido mume wangu.
Wewe vipi? Tido! Tido huko bwana. Wewe tena wewe.
Wewe
ndio umefanya mwanaume wangu hadi ameniacha. Tido mkubwa basi.
Tido!
Wewe.
Wewe sogea mwanamke wewe unakuja kuiba wanaume za watu. Hivi una akili kweli wewe?
Nazo ni
Yaani unakuja kutenganisha ndoa za watu.
Hebu toka Tido!
Kisa malaya.
Hebu niache.
Tido! Tido penzi.
Fungua basi mlango.
Haya mapenzi tu mama, haya mapenzi tu.
Jamani, mimi sina hela. Hapo sikukuu ndio hivyo zinakaribia.
Mwenzio mimi ninazo.
Si bora yako wewe, mimi sasa sina hata senti ile ya zamani.
Wewe shida yako ukipata 200 kwenye pipi, ukipata 500 kwenye pipi.
Sasa unataka nizifanyie nini?
Ungekuwa unaweka na ungekuwa ushafikisha hela ya sikukuu.
Haya, naweka weke umeza wako zimetimia, yani niache.
Kwani mimi nimekushika jamani? Nishakuacha.
Toka, unamjua Tido?
Namjua.
Nimesikia huko mtaani kila mtu anamsema yeye.
Yaani yule mkaka ni mwizi.
Na ehe, hasa ndio maana leo nimesikia. Yaani kuna kijana sasa hivi anaiba kuku za watu. Mimi najiuliza ni nani, kumbe si ndio huyo huyo.
Shoga yangu hapo hapo. Huyo huyo Tido huyo ndio juzi katoka kupigwa, kaiba.
Yaani ndio huyo huyo na itakuwa ndo alimbebesha mimba Ngolo.
Usikute, maana sasa hivi amejua mkaka ni malaya hatari.
Na kinachofuata sasa akishikwa hii raundi atapigwa mpaka atauawa.
Ikiwezekana hata mchome moto.
Aswa, maana amezidi ni karaha.
Umalaya ndio usiseme.
Atakuja alete magonjwa bure.
Ni hatari sana.
Za saizi.
Salama.
Samahani.
Bila samani.
Nafahamu Bini?
Bini yupi sasa? Huyu muuza chipsi au yule muuza bucha?
Muuza chipsi.
Ndiyo namfahamu.
Kwani alienda wapi? Mbona hajafungua?
Mbona muda mrefu amefukuza kazi? Na sasa hivi hapo unapoona ni siku ya tatu haonekani.
Aya, asanteni.
Aya, kwani kuna shida?
Hamna kitu.
Sawa.
Haya, bye.
Haya.
Kaingia humu ndani kwa sababu ni nyumba ya serikali. Sawa?
Kuna kitu kimtetendo kama unamlea huo ndani humo.
Kwanza wewe umeibia kitu gani?
Nimeiba TV, nimenunua 200,000 kaiba.
Na wewe?
Nimeiba kitanda na godoro.
Na wewe nini?
Mimi nimeiba meza tena mpya, tena mpya.
Sasa sikizeni niwaambie kitu kimoja. Basi tokeni hapa kwangu, basi humu mkaingia kwenye nyumba ya serikali. Hivyo sihitaji kelele hapa kwangu.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini,